Na walimu wa sheria kwamba itampasa ateswe, awawe Awawe, Awawe, na siku ya tatu Afufuke.
Alafu ehe, afanye nini? Afanye nini? Na afanye nini? Kwa hivyo Yesu alisema ataenda kuuawa na kuteswa na wazee.
Kabisa.
Alafu nani alikataza?
Petro akamchukua kando, akaanza kumkemea
Huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Alichukua kando akamwambia, wewe Yesu utafanya nini? Teremka.
Akisema, Mungu apishie hayo mbali,
Mungu akuepushe na hayo yenye unasema.
Jambo hili kamwe halitapatikana.
Petro akakataa akasema jambo hili halitawezekana.
Lakini Yesu akageuka
Yesu akageuka akasema nini?
na kumwambia Petro, rudi nyuma yangu Shetani,
Ehe, kwa maana alikataa kifo ya nani?
Kwa sababu anakataa Yesu kwenda msalabani.
Yesu akamwambia rudi.
Rudi nyuma yangu Shetani.
Na Waislamu wanakataa kufa kwa nani?
Kwa Yesu.
Tuambie aje?
Rudi nyuma yangu Shetani.
Maana wamekataa kifo ya nani?
Ya Yesu.
Petro wa saa hii ni akina nani? Mwalimu wangu, acha kucheka. Petro wa saa hii ni akina nani?
Waislamu wanakataa Yesu amesulubiwa.
Tuambie aje?
Waambie rudi nyuma yangu Shetani,
Yesu kama angekuwa saa hii angewaambia aje?
Rudi nyuma yangu Shetani.
Ndio tuna